Moja ya filamu ambayo inahuzunisha sana na kuvuta hisia za ndani kiroho, mwili na nafsi ni hii bana, based on a true story ya maisha ya umwamba kuitwa Brian Brown Astley. Huyu mwamba ni former Marine wa jeshi la Marekani ambaye licha kulipambania kinoma noma taifa lake la Marekani kwenye operation kadhaa za kivita, lakini hii leo haikutosha na alijikuta akiishi maisha mabovu kweli kweli kwa kukosa mafao yake ambayo alistahili kuyapata, kitu ambacho kilipelekea maisha yake kutikisika, kuvurugika, kutingishika na mbaya zaidi nguvu gita kasumbuka bure kwa kuzitaka mamlaka husika za jeshi la Marekani zisikie kilio chake bana. Lakini unfortunately huyu mwamba hakuambulia chochote zaidi ya kuonekana ni mtu tu aliyechanganyikiwa mbele ya watu wale hamnazo. Ile hali alijitoa kufa kupona na akalifia taifa lake, lakini hii leo akadharauliwa na akaonekana asiye na maana, kitu ambacho kilimuumiza sana moyoni. What a sad story. Tukirudi nyuma kidogo, huyu mwamba alikuwa shujaa wa taifa lake la Marekani baada ya kupambana kwenye vita na operesheni ngumu kwelikweli miaka hiyo kule Kuwait na baadaye nchini Iraq. Lakini wakati misheni zile zinaendelea, huyu mwamba alikuja kupata matatizo makubwa ya kiafya baada ya kupigwa risasi akiwa vitani, ambapo miaka kadhaa baadaye ilikuja kumletea shida sana. And too bad pia kipindi hiko hakuwa tena jeshini, so hili lilifanya life lake ilianze kuyumba kiasi, ukizingatia kuwa na mchongo mwingine ambao anaupiga. Sasa kutokana na madhira ambayo aliyapata kipindi kile akiwa shughulini vitani, kuna fedha ambazo ilibidi awe anapata kama kiinua mgongo hivi ili endelee kujikimu na maisha, japo ilikuwa hakitoshi, lakini at least kingeharmonize maisha yake kiasi fulani. And mind you, huyu mwamba alikuwa na mke na mtoto pia ambao wote walikuwa wakimtegemea, na mbaya zaidi kile kiasi ambacho ilibidi apate kama kiinua mgongo unfortunately kikawa kiingii kwenye akaunti yake bana, na kitengo cha wastaafu wa jeshi la Veterans Affairs, yani VA Marekani, ambao ndo hasa maokoto yake hawa ndo walipaswa kumsimamia na awe pia anaingia kupitia kwao, huyu mwamba akawa hayapati bana, na ile ofisi pia ikawa anampiga na dana nenda rudi kinoma, huku pia maisha yake na hali yake kiafya pia ikawa nazidi kuyumba, maokoto yake pia nayo hayakuwa akiingia. Kumbuka pia familia yake nayo pia ilikuwa inamtazama, so mwamba alikuwa yuko dilema kinoma. Na alipojaribu kuhoji na kulilia haki yake alishia kusombwa kama mzoga na kuburutwa sona hoja, vile akikumbuka inamkoroga akijikunyata mkiwa davoga, ile hali anadai haki yake, maisha yake, kesho yake, familia yake, mtoto wake, fedha zake zimefungiwa ndani. Inafuruga kinoma. Sasa kutokana na msongo mkubwa wa mawazo, kuishi mbali na familia yake kutokana na kukosa namna kuihudumia, afya yake pia kuyumba kiasi, na mbaya zaidi kustruggle kinoma kupata stahiki zake za kifedha kama kiinua mgongo kutoka VA baada ya kustaafishwa kupata matatizo akiwa kwenye mission kali vitani. Mwamba ikabidi moyoni ajiapize ni either yeye au pesa zake zirudi nyumbani zikiwa hai. Kama ni yeye akirudi akiwa hai, basi pesa pia zifate nyuma, na kama yeye atakufa, basi pesa zake zilizo hai ziende kuihudumia familia yake. Mwamba akajiapiza jioni ya leo, ni yeye au fedha zake. Na ndo hivyo mwamba akatoka na kwenda moja kwa moja lilipo tawi la benki ya Wells Fargo kule Atlanta Marekani, na akaingia kama msafi moyo wake, na watu hawa wakujua dhamira yake, japo ni kweli hana ubaya rohoni mwake, lakini hii leo alijiapiza na alitaka haki yake na dunia ijue dhuluma na roho mbaya anayofanyiwa dhidi yake na kitengo cha mafao ya wastaafu wa jeshi la Marekani, yani Veterans Affairs aka VA. Sasa huku na kule mwamba akaiteka hii benki bana, na kuamuru polisi na watu wenye mamlaka ya nchi ile wasikilize kilio chake cha madai yake ya fedha ambayo kwa muda mrefu amekuwa akiyafuatilia na kipigwa kalenda nenda rudi na kuwa anapata chochote. Na kama hawatosikiliza na kumaliza madai yake ya kifedha, basi atalipua benki hii na bomu ambalo amekuja nalo humu ndani, na wafanyakazi wa benki na maokoto yote na vibunda vitawaka moto humu ndani, na kuonesha yeye si mtu mbaya, hakumdhuru yoyote, hakuchukua chochote, hakugusa lolote, hakusukuma yeyote. Alitaka tu serikali isikie kilio chake aweze kupata mafao yake. Hii ndo dhana ya roho yake, hakutaka kumgusa yoyote aliye karibu yake, aliye mbali yake. Serikali isikie kilio chake, nataka maokoto yake bana. Hii ndo ilikuwa dhamira ya mwamba humu ndani. Lakini sasa upande wa pili, taarifa kuvamiwa kwa benki ile ikawa misleaded na polisi bana. Fasta wazee wakaizunguka wakiamini mwamba na bomu kweli, na anataka kufanya uhalifu na kuibia benki ile na sepe na mikwanja yote.
Lakini ukweli tunaujua mwamba hakutaka kukwara hii mikwanja, ila alitaka apewe stahiki zake anazodai asepe, ila watu hao wakajua huu ni mkwanja wa benki ambao anaumezea mate huyu mwamba na anataka kuchukua ili aweze kusepa nao. Lakini sisi tunajua mwamba anavyodai pesa zake na viongozi wamezuia stahiki zake na amezungushwa all those days kupata hii haki yake kiukweli. Lakini polisi hawakutaka kulijua hilo bana. Fasta wakajikoki, wakamrimoti aliko, wakamseti kwa target na ndiko maguruneti ya kumshuti yaliko, jiributi directly oh. Kama una roho ndogo ishikilie na macho asiangalie kwenye skrini yako kwa sababu utaumia sana. Wow, what a sad story.